Hali gani mpenzi wa Mind Media, karibu tena katika kipindi chetu tukibamba tumebamba. Siku ya leo nimebamba kwa mtu mzima hapa, kibamba nimebamba. Siku ya leo nimekutana na mwamba hapa, kwa jina lake atakwenda kujitambulisha mwenyewe, lakini kabla jina lake nimuulize, je, leo tumebamba tujabamba mzee?
Mnabe eh?
Nakuuliza, tumebamba tujabamba?
Mmebemba.
Hivyo hivyo basi, ni mwamba huyu hapa tumekutana naye.
Eh.
Kumbuka ni comedian wa vichekesho kutoka kambini Nyarugusu. Hebu jitambulishe kwa jina, unaitwa nani?
Jina langu mimi naitwa Eshe Sombe Luad. Jina langu maarufu naitwa Gatuso Wanyanga.
Asante sana ndugu yangu, leo tumebamba kwake Gatuso Wanyanga, comedian kutoka hapa kambini Nyarugusu. Kwa mtazamo wa kawaida ndugu yangu, nimekuona una majeraha, kulikoni? Hebu tuambie ukweli wa majeraha yako.
Changamoto za maisha hizo brother.
Ukisema changamoto unakosea watazamaji wetu eh.
Mimi napenda nionyeshe tu watazama wa watavama wa watavamava. Napenda tu nionyeshe kwamba watavamava watazamaji wetu kwamba hata kwenye maisha kuna changamoto.
Okay, by the way, tuachane na hilo swala. Kwanza tuongelee katika kazi zako. Wewe ni comedian ambaye unafanya vizuri na unaendelea kufanya vizuri, lakini pia kuna macomedian wengine ambao wanafanya vizuri zaidi yako ama tofauti na wewe, labda unawazidi. Wewe unaona ni comedian gani kabla tujaingia katika kuanza kwako comedy mpaka kumaliza kwako? Unaona ni nani anakuzidi katika comedy kwa leo?
Wapo wengi sana bro ambao wananizidi sana kwenye comedy.
Kabla tujaenda huko, labda tuulize ulianza comedy mwaka gani?
Mimi nilianza comedy mwaka 2002 nani? Nilianza comedy mwaka 2015.
Na 15 mpaka sasa hivi una kazi ngapi?
Mpaka sasa hivi sasa sijahesabu hizo kazi, najua ni nyingi.
Una matarajio gani katika kazi zako?
Mafanikio tu mazuri bro, na kumwomba Mungu kile ambacho tunakifanya azidi kukijalia, na kile kidogo ambacho tuko tunapata azidi kuongeza, kizidi kuwa.
Wewe unataka kiweje ili mradi uonekane kwamba ni comedian bora mpaka sasa hivi?
Pale ambapo nitafikia ni kutimiza malengo ya kile ambacho nakipangilia kwenye kazi yangu,
Kwa hiyo malengo gani ulionayo?
ya kile ambacho nakipangilia kwenye kazi zangu.
Katika mipango kuna mambo mengi by the way, unaweza kutaka upate wanawake 15. Kwa hiyo unataka nini?
Mimi sitaki wanawake. Nataka kila ambacho nakilenga kwenye kazi yangu kizidi kwenda mbali. Ina maana mimi nalenga mafanikio yangu yazidi kwenda mbali.
Mafanikio ni mengi. Kuna mtu anataka amiliki gari, kuna mtu anataka amiliki nyumba ya kifahari. Wewe unataka umiliki kitu gani ili mradi malengo yako yaende sawa sawa na akili yako?
Nikimiliki pesa nitamiliki hadi magari, manyumba. Ina maana mimi nataka nimiliki pesa tu.
Pesa tu. Aya, of course mimi kuna skendo tunakutana nazo. Wewe ni comedian wa kwanza kuwa na wanawake watatu kwa mfululizo. Hii imekaaje mzee?
Ni jambo la kawaida.
Kivipi?
Familia vile ya.
Yaani familia ndio imekuruhusu wewe ukae na wanawake watatu kwa mfululizo?
Huenda nimefuata damu hivyo ya
Kuna wengine wanahisi kwamba labda ni masuala ya movie, uigizaji, ustaa mwingi umekukosti mpaka kufikia kwamba umeingia katika swala zima la mapenzi kuliko kazi.
Hapana.
Kwa nini?
Mimi nafanya kazi lakini kazi yangu sema nilitaka kuingiza mapenzi sana kwenye kazi lakini kidogo nimeshacho.
Kwa hiyo mimi nataka niulize, unajua kazi unayoifanya lazima iwe na mapato fulani. Na ili uamudu wanawake watatu waendo katika mambo yako lazima uwe na kipato chako kinaendana na gisi walivyo. Wewe unapata shilingi ngapi katika kazi yako?
Mimi napata pesa nyingi katika kazi zangu.
Unajua mwanangu, ukitaka kusema pesa lazima uweke idadi mzee.
Sasa mimi siwezi nikatia idadi. Pesa zangu zinaingia kwa wiki, sasa nitatia idadi yani.
Kwa hiyo unaingiza mara ngapi?
Napata pesa.
Yaani unaingiza shilingi ngapi kwa wiki?
Kwa wiki.
Umenisikia hivyo?
Nimekusikia. Kwa wiki mimi napata dola 50 tu.
Dola 50. Yaani sawa sawa na 100,000 ya hapa nyumbani Tanzania.
Yeah,
Wewe unadhani 100,000 inaweza ikakidhi mahitaji ya wanawake watatu?
inakizi kila ambacho bro, ni kweli ulize hata wapanza wazaji hapo wenyewe watakwambia kwamba inakizi mahitaji.
Unatupiga wewe. Okay, asante sana mtazamaji wa Mind Media. Leo tupo na Gatuso Wanyanga hapa kwenye mic, upo naye MC Jogoni Kibamba nimebamba.
Bado dakika 4.
Siku ya leo tupo kwenye media yetu safi kabisa. Kwa hiyo tunasikia kwamba mnalinganishwa na wasanii ambao wanafanya comedy vizuri ikiwemo Jackson wa Kizazi Kipya pamoja na Kaluta Zezeta. Wewe unachukuliaje hili swala kulinganishwa na watu ambao wanafanya kazi moja na wewe?
Ya, kwani ni jambo la muhimu, ni jambo la heri sana kulinganishwa na watu ambao tunafanya nao kazi kwa pamoja sana.
Wewe unajisikiaje? Uko very proud ama unachukia sana?
Sijachukia kitu chochote kwa sababu kwenye kazi kila ambacho mnakifanya mkiwa wengi ndio kinalinganishwa kwa wingi.
Msanii gani ambao unaona kidogo anakupita katika kiwango chako?
Wasanii wote ambao umewasema hapo wamenipita kwenye kiwango changu.
Na kipi ambacho unaona kwamba labda wanakuzidi katika kiwango chako na labda wewe unawazidi katika level yako wewe pia?
Mimi wanachokizidi kwenye kiwango changu ni uzoefu.
Uzoefu.
Uzoefu wa zile kazi wameshazoea sana kunizidi. Lakini na mimi nikibobea sana lazima tutakimbizana.
Watu wanasema labda wewe unachowazidi ni kuwa na wanawake wengi, lakini sijaelewa imekaaje hii.
Na hicho pia nawazidi.
Unawazidi. Yaani unajua mke wa Kaluta na wanawake wangapi na Jackson wa kizazi kipya na wanawake wangapi?
Mimi sijui kwa sababu mimi nasikiaga wale majamaa shagazaa sana huko. Shagazaa sana mitaani mitaani huko. Siwezi nikajua kama wanawake wangapi, lakini najua mke wa ndani tu ambaye anamiliki ni mmoja.
Kwa kitu gani ambacho umekiplani? Unajua katika kazi lazima kunakuwa na planning. Kitu gani umekiplani kwa mwaka huu kusema kwamba mwaka huu utakuwa ni mwaka ambao unaweza kukutambulisha? Of course kwamba tumemaliza mwaka na isitoshe tunaanza na mwaka mwingine. Mwaka ambao tutakaoanza nao ambao tunauta mwaka huu kwa sababu tumeshakuwa mwezi wa 12. Umepanga kitu gani ama umeplani kitu gani ambacho kitafanya kwamba watu wakujue kwamba Gatuso kweli mwaka huu anafanya vitu vizuri ama alianza vitu vizuri, anaenda na vitu vizuri mpaka atakapomaliza mwaka?
Ya, mimi tayari nimeshamaliza mwaka na nisha post movie yangu ya kufunga mwaka. Kama jinsi nilivyoanza mwanzo wa mwaka na hadi jinsi nimemaliza mwaka, na hisi nimemaliza mwaka kwa kazi zangu, niko sahihi kwa kile ambacho nitafanya.
Watu gani umewapanga kufanya nao kazi katika mwaka huu ambao unakwenda kuuanza hivi soon? Kuna mwaka unakwenda kuanza mwaka 2025, kuna watu lazima umewaplani kufanya nao kazi. Ni watu gani labda?
Ya, mwaka huu mimi nimeplani kufanya kazi na mwaka huu kusema kiufupi nimepangilia sana kuhamia kambi. Yaani zile kazi zote sitofanya sana. Nitatoka nje ya kambi, nende natafuta zile macollaboration kule kwa ndugu zetu wa Tanzania.
Sehemu gani ambayo umepanga kufanya kazi ambao ni nje na kambi?
Napanga nianze Mwanza na Dar es Salaam, nikitoka naenda Goma.
Unarudi DRC, Ndogoma.
Gona, Congo DRC.
Okay, of course kwamba kazi zako zinaenda vizuri na watu wana appreciate kazi zako na mpango wako sio mbaya. Tunataka tujue, je, katika wasanii ambao umepanga kufanya nao kazi ulikuwa unamlenga nani zaidi?
Ya, mimi nataka nifanye kazi na wakizazi kipya Jackson.
Mpaka sasa hivi, yani tokea uanze kazi zako hujafanya naye kazi?
Ya, sijawahi kufanya naye.
Kwa nini? Hapo kuna swali mzee.
Yaani kwa sababu kila ambacho mimi nakifanya na yeye ndo anakifanya. Kwa hiyo kazi za watu wawili ambao wanafanya kitu kimoja kuziandaa zinachukua wakati mgumu sana.
Kuna kitu ambacho watu wanakiongelea zaidi sana kwamba wewe ni role model ama unamkopi sana Jackson wa kizazi kipya na unapanga kufanya naye kazi. Hauoni kwamba kidogo anaweza akakufinya katika kazi yake?
Mimi sina imani kama anaweza kanifinya, na hicho ambacho nimepangilia mimi ina maana nimelenga tufanye hizo kazi mradi kweli tuangalie kweli mimi ni role model wake au.
Na kwa nini kuna wasanii wengi kama vile Jackson na wengine umepanga kufanya kazi na Jackson na hujapanga kufanya kazi na Kaluta Zezeta? Itakuwaje hii?
Brother Kaluta nishafanya naye kazi nyingi sana.
Kama ipi?
Nishafanya naye Mzee Kapalata. Pia mimi ni mshirika sana wa kazi za Brother Kaluta.
Kwa hiyo unamchukulia kama nani kimfano?
Yaani Kaluta amchukulia kama babu tu.
Kama babu wa kazi zako ama kazi zake?
Yeah. Kazi zake yeye namchukulia kama babu wa kazi zake.
Just of course wewe Jackson unamchukuliaje ili ufanye naye kazi? Kwa sababu wewe unamuiga
Yeah, namchukulia kwa kawaida tu.
wa kawaida, na wakati wewe unasema kwamba unapiga mapigo yake, unamchukuliaje?
Wako
Sio kama mwalimu.
asoka mwalimu. Mwalimu wa mtu ni yule ambaye anakaa chini anamfundisha mtu hapo unatakiwa ufanye hivyo, ufanye hivyo, ufanye hivyo. Lakini mimi kusema kweli, tokea nianze kufanya kazi zangu mimi sijawahi kukutana na Jackson kwenye ubao mweusi.
Unataka kuniambia kwamba kitu ambacho kilikusukuma ufanye kazi na Jackson wa kizazi kipya ni kwa sababu hujafanya naye kazi ama ni kwa sababu ipi zaidi?
Ni kwa sababu ya majina.
Majina yako.
Kuna sehemu nyingi niko na picture nikifika, yani kazi zangu zikifika hivi wanaweza sema ni wa kizazi kipya. Kwa hiyo inabidi sasa tufanye ile kazi ya pamoja, waje wajue Gatuso Wanyanga ni nani na Jackson wa kizazi kipya ni nani.
Ya, basi unajua kila kazi ina changamoto zake, japokuwa umejua kwamba na umetuzungumzia kwamba kuna vitu vingi ambavyo umevifaidi katika kazi kama kuoa wanawake watatu unavyopenda wewe, umesikia raha sana. Na isitoshe kuna changamoto ambazo unakutana nazo Na kabla hatujamalizia tuongee kwanza changamoto. Unakumbana na changamoto gani katika kufanya kazi zako za comedy?
Kwenye kazi waga kuna changamoto nyingi sana. Kuna hizo script master hizo, unaweza ukapenda msanii atumie script ile ambayo unaitaka wewe kuboresha movie ili mradi ile scene iwe bora zaidi sana. Lakini msanii yule akahisi kwamba unamchukia na kumind sana, yani atashikwa na hasira kusema kwamba mbona huyu jamaa ananiruhusu sikijui, yani anataka ajiendeshe mwenyewe. Kwa hiyo changamoto kama hizo hazikosagi location, na kuna siku tumewahi kuibiwa kamera location. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa waga sisa waga waga sisa waga hiyo changamoto kwenye tunapata.
Na mpenzi mtazamaji wa Mind Media, hapa nadhani tupo na Gatuso Anyanga na ilikuwa ni swali langu la mwisho, lakini kabla sijafunga ukurasa nataka aseme neno lake la mwisho ama la kumalizia, ili mradi tuweze kutamatisha kipindi chetu pamoja na Gatuso Anyanga. Neno lako la kumalizia ndugu yangu, kulingana na TV yetu, labda kazi zako, unaweza kuzungumzia kitu gani haswa ili kumalizia kipindi chetu?
Ya, mimi nakuja kushukuru watazamaji ambao wanazidi kutazama kazi zetu na Mungu azidi kuwapatia mioyo kama hiyo ambayo anawapatia, kwa sababu bila wao sisi hatuwezi na kazi zetu haziwezi kaenda. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ile kidogo ambao wanatufanyia kwa kutusapoti sisi wanajamii wao, kwa yani wanatupatia furaha kuzidi kufanya kazi hiyo. Tunashukuru sana na niwatakie tu kila la heri.
Yes, asante sana mpenzi watazamaji wa Mind Media. Nadhani bila shaka alikuwa ni Gatuso Anyanga. Mtangazaji wako naitwa Kijogoo, ni Kibamba Nimebamba, na hii hapa ni Mind Media, Kibamba Imebamba. Nikisema imebamba unamaliziaje?
Imebamba.
Au sio mzee? Hapa asante sana, tukutane katika kipindi kingine.
Haisahau kusubscribe.
Kikubwa ni kulike, comment, kushare na kusubscribe channel yetu. Asante.